Udumavu wa watoto, watoto kwenye uzito mwepesi, utapia mlo. Matatizo haya tunayo, lakini niwaambie yanapungua jinsi tunavyokwenda. Na kwa nini yanapungua? Yanapungua kwa sababu nilipokuwa makamu wa rais nilijipa kazi ya kushughulika na sekta ya afya na nikashughulika na afya ya mama na mtoto. Kwenye afya ya mama na mtoto tulijielekeza sana kwenye ujengaji wa vituo vya afya na zahanati ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, na kwa kiasi fulani tumeweza. Lakini pia nikajiingiza kwenye suala hili la lishe. Nikaingia mikataba na wakuu wa mikoa, na kila mkuu wa mkoa nilimtaka asimamie lishe kwenye mkoa wake. Mbaya zaidi ilikuwa kwenye ile mikoa ambayo tunaita ni mikoa ya vyakula, mikoa ya katikati hapa, Morogoro, Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini, ndio mikoa ambayo ilikuwa inalima vyakula vyote, lakini ndio mikoa yenye kiasi kikubwa cha utapiamlo na udumavu mpaka Kigoma kule juu. Kwa hiyo kwa kuingia mikataba na wakuu wa mikoa nilikuwa na wabana na wameweza kupunguza hali hii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa nitaifanya hiyo kazi nikiwa katika kiti hiki cha urais, ambapo najua wakuu wa mikoa sasa watakwenda kujituma zaidi ili kuondosha tatizo hili. Swala kubwa ni elimu. Ndio tumegundua kwamba wakina mama wengi, lakini familia nyingi zinakosa elimu za kulisha vizuri, lakini pia kujipangia muda wa kutunza mtoto. Kama mnavyojua wote tumetoka vijijini hapa. Mama anaamka asubuhi, anatayarisha chakula, anatayarisha uji wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaachwa na mwenzio wa miaka 5, mtunze mwenzio. Mama anakwenda shamba mpaka saa 9, saa 10. Lakini wengine anapokwenda shamba, mikoa ya katikati hapa kuna kitu kinaitwa ulanzi. Kwenye uji ule kunadokezwa na kijiulanzi pap. Kwa hiyo mtoto akipigwa chupa lake la uji, bakuli la uji na kile kitu kimo, anaupiga usingizi mpaka karibu mama anarudi. Yule dada yake anachokwenda kutizama hajaamka, anakwenda anacheza, anarudi hajaamka. Lakini kipindi kile mtoto alicholazwa anakosa milo miwili inampita. Kwa hiyo mpaka mama arudi, au kama amebahatika kuamka mapema anapewa uji, lakini ule uji anashare na dada na kaka zake. Kwa hiyo anakunywa kiasi kidogo na kingi wanakunywa wale wakubwa. Kwa hiyo ni swala la elimu, ni swala la kuelewesha wakina mama na familia za upande ule, na hiyo inafanyika vizuri sasa. Mategemeo yetu kwamba tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa swala hili la udumavu, kwa sababu chakula kipo, hakuna shida ya chakula kule.